Bwana, maneno ni mengi sana ambayo yanakuwa yanaongelewa sana katika mitandao ya kijamii haswa kuweza kuwataka asilimia kubwa sana hawa ma celebrity ambao of course wamekuwa wako na upepo mkubwa naweza nikasema, au kismati kikubwa sana cha kuwa na cloud ya watu wengi sana. So watu ili waweze kutrend kwa namna moja au nyingine, wamekuwa wakitafuta namna ambayo itakuwa ni bora zaidi ya wao kuweza kutrend kwa namna moja au nyingine, na namna hiyo wamekitafutia upepo kwa hawa wasanii wakubwa ambao of course wamekuwa wako na numbers kubwa sana hasa katika mitandao ya kijamii, kwa maana kwa wanatafuta kitu cha kuweza kuwazungumzia ili mwisho wa siku wabaki katika trending yao au katika peak pale, na kuendelea kuhakikisha basi kila kitu chao kinakuwa bora zaidi na kinaendelea kuwa poa zaidi, na hata hivyo namba zao pia zizidi kuongezeka katika mitandao mbalimbali au katika digital platform mbalimbali. So moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend right now ni kuhusiana na bonge la mgogoro ambalo linatokea na likiwahusu watu hawa ambao of course wako na ushirikiano mkubwa sana na Diamondplatnumz kwa namna moja nyingine, na kama unavyojua namba za Diamondplatnumz ni namba kubwa sana na ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa wakiingia on trending mara kwa mara na wakifanya vizuri kwa asilimia kubwa sana. So kitu ambacho kimehappen bwana, hii ni baada tu ya ujumbe mzito ambao mamake Diamondplatnumz ameweza kuandika na kuweza kudedicate moja kwa moja kwa mpenzi wake wa Diamondplatnumz wa sasa, nikimzungumzia Zuchu, ambaye huyu of course amekuwa akipitia vizangala vingi sana, japokuwa ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana na endelea kufanya game iendelee kuchanganya kwa asilimia kubwa sana na endelee kufika katika ile peak ambao tulikuwa tuna wish kwa namna moja nyingine. So amekuwa akipambana kutaka kupeperusha bendera kwa namna moja nyingine ili iweze kufika katika eneo ambalo litakuwa ni moja kati ya eneo ambalo ni conducive na kuweza kuwa supportive kwa asilimia kubwa sana. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana ni baada tu ya mama yake na Diamondplatnumz bwana kuweza kufunguka. Kitu ambacho of course kimeweza kuwa kikihappen sana katika mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu, kwamba Diamondplatnumz bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao sasa hivi amekuwa kiakili kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kwamba kutokana na majukumu ambayo yuko nayo, kuanzia majukumu ya kuwa mzazi, lakini pia na majukumu ya kuendelea kuhakikisha kwamba anaipeperusha bendera ya Tanzania katika level za kimataifa kwa namna moja au nyingine. So amekuwa akiavoid some stress ambazo zinakuwa unnecessary ili kuhakikisha basi anaendelea ku reach ile goal yake ambayo anakuwa anahitaji kwa namna moja au nyingine, ya kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava au mziki ambao unaimba huyu ni Bongo Rap, mziki wote kutoka Tanzania basi ufike mbali zaidi, au pindi watakapoona tu bendera yote ya Tanzania katika sehemu yote, basi waendelee kuiheshimu na kurespect kwa asilimia kubwa sana, kutokana na pia competition ambayo imekuwa ikiendelea kufanyika kwa nchi kama Nigeria, kwa nchi kama South Africa ambazo zinafanya vizuri sana katika industry ya music. So hii imekuwa ni mzigo mkubwa sana ambao ameubeba Diamondplatnumz. So hii imeweza kumfanya pia aanze kupunguza pia baadhi ya vitu haswa ambavyo vimekuwa viki exist kwenye swala ya kimahusiano yake, na kuhitajika kuwa mtu ambaye of course ni calm na mtu ambaye ni polite kwa asilimia kubwa sana. So mamake na Diamondplatnumz bwana ameweza kugundua vitu vingi sana ambavyo vinafanywa na Zuchu kwa Diamondplatnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So big issue ambayo of course inazidi kuexist na inazidi kurun na inazidi kuumiza vichwa vya watu wengi bwana, ni baada tu ya ujumbe mzito ambao ameweza kufunguka mama yake na Diamondplatnumz, kwa sababu huyu ndiye ambaye ni moja kati ya watu ambao wana uchungu mkubwa zaidi na Diamondplatnumz. So pindi ambapo anakuwa anaona kuna vitu vinakuwa haviendi sawa, so yeye anaweza akawa ni mtu wa kwanza zaidi kuweza kuwa ana lament au ana shout kuhusiana na hicho kitu kinachomhusu Diamondplatnumz. So ujumbe wake bwana umeweza kumdedicate Zuchu na kuweza kufika direct kwa Zuchu, na hii ni baada tu ya kuweza kumchana kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanakuja Kwa Diamond Platnumz kwa nia tu ya kutaka kufikisha zile goal zao ambazo wanakuwa wanazitaka kwa namna moja nyingine. That's why tu watu wengi wamekuwa wakimuita kwamba ni king'ang'anizi, na yeye anakubali hilo swala kwamba Zuchu ni king'ang'a kwa namna moja nyingine, lakini amekuwa akikubali uking'ang'a wake kwa namna moja nyingine. That's why ameendelea kusupport pia hata ngoma zake ambazo anakuwa anaziangusha. Tumeweza kuona ngoma mpya ambayo ameweza kuiangusha ya Siji ambayo ameimba na Tosi kutoka South Africa, inaenda kufanya vizuri zaidi. So mamake Diamond Platnumz pia naye ameendelea kuonekana akisupport ngoma ambayo ametoa Diamond Platnumz na Zuchu ambayo inaitwa Raha. Tumeweza kuona mama Diamond Platnumz pia amekuwa akisupport, lakini kitu ambacho anakiclash zaidi kwa Zuchu mamake na Diamond Platnumz basi ni ile hali ya kuweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimweka mbele sana katika vitu vyake ili aweze kubi attacked na maadui zake mbalimbali, ili yeye aendelee kustay safe au aendelee kuzungumzwa katika namna ambayo inakuwa ni positive, au ile media ya nyumbani pia ikiwa inaendelea kumsema imseme tu peke yake na iendelee kuficha mambo ya bosi. So hivi ni vitu ambavyo of course kwa mamake Diamond Platnumz alivyoona kwamba havijaweza kukaa sawa kwa namna moja nyingine kwa Zuchu, na ili waweze kufika mbali zaidi na kureach ile goal ambayo ni kubwa ambayo anahitaji ya kuweza kuingia katika ndoa kwa namna moja nyingine, basi ni kuhakikisha kwamba Zuchu anapunguza ile wivu wa kimapenzi kwa namna moja mwingine, ili akiweza kupunguza huo, basi utaweza kusaidia kwa asilimia kubwa sana kuweza kufanya pia kazi zao zikakaa katika namna poa zaidi, lakini pia mapenzi yao yakazidi kudumu kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu hata yeye pia ana wish kuendelea kuona kwamba hawa wakiendelea kuwa pamoja, kutokana na kwamba Diamond Platnumz inaonekana ameweza kuchange ile tabia yake kwa asilimia kubwa sana, kuendelea kukaa na mwanamke mmoja kwa muda mfupi na kuweza kumzalisha na kuondoka kwa namna moja nyingine, kama ambavyo ameweza kuifanya kwa macelebrity mbalimbali ikiwemo kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanasha Donna, lakini pia kwa Hamisa Mobetto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, still anaonekana kwamba bado anawaambia tu watu kwamba still wao wana majambo yao mengi sana ambayo of course yataendelea kuwashangaza kwa namna moja nyingine. Anamaanisha kwamba yeye na Zuchu wameendelea bwana kuendelea kukaa katika mahusiano ya kimapenzi na kuna vitu vingi sana ambavyo wanaendelea kuvipanga, so watu wengi watakuwa surprised na waweza kushangazwa na hivi vitu ambavyo vitazidi kuexist, ambavyo of course Diamond Platnumz ameweza kudedicate kwamba itakuwa ni war season, kwamba kila mmoja atatamani kuweza kuanzisha vita na Diamond Platnumz while ni kitu ambacho kinahusiana na mahusiano yao ya kwao tu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.